Kama unavyojionea watu wanaendelea kujitokeza, lakini nikwambie tu burudani kubwa ni kutoka kwa msanii SIR Jay, shabiki mkubwa wa Young Africans ambaye amekuwa akiachia midundo mikali kweli kweli, hit song, na hivi tunavyoongea tayari kashatia timu kumsubiria mwananchi kufika hapa kuburudika pamoja na wenzake. Bwana SIR Jay, mambo vipi?
Da, fresh kabisa.
Fresh.
Mungu anabariki.
Umejiandaje?
Kwanza vibe ni kubwa.
Ndio.
Yaani vibe ni kubwa na mzuka ambao hautarajiwi, kwa sababu unajua leo ni siku yetu wananchi, eh? Ni siku ambayo tunafurahi ubingwa wa 29, kwa hiyo ni siku ambayo wananchi wanafuraha sana, kwa hiyo wategemee kitu kikubwa sana kutoka kwangu.
Kuna mtego wowote leo anaenda kuutegua?
Kwanza uje mtego hauteguliwagi.
Ndio.
Umeona mtego ukitegwa lazima unase. Kwa hiyo mimi naona leo watanasa kwenye vibe langu, afu watafurahi kishenzi.
Isije sauti kakauka.
Ikikauka ni moja ya furaha. Unajua ukiona hadi sauti imekauka maana yake kushachimbika tayari, shughuli yake ishakuwa kubwa.
SIR Jay, wewe kama msanii, kitu gani hasa ambacho unajivunia pale unapofanya kazi za Young Africans?
Kwanza wananchi ni watu wa kupokea. Umeona eh? Mimi nikifanya kitu kama na upepo nao hawalazagi damu. Kwa hiyo naona nikifanyaga kitu cha wananchi kinaenda sana viral. Kwa hiyo mimi najivunia sana kufanya kitu cha wananchi kwa sababu najua nikifanya tu lazima iwe kitu.
Utofauti gani hasa ambao unaenda kuuona siku ya leo ukitofautisha na parade ya msimu uliopita na ya msimu huu?
Utofauti sio mkubwa sana kwa sababu unajua msimu uliopita ilikuwa noma. Watu walifurika, afu tulikuwa tujachukua ligi, umeona eh? Lakini raundi kwanza tushakuwa na experience na hiki kitu. Kwa hiyo naona kitafanywa kwa uzuri zaidi, watu watakuwa watulivu, usalama utakuwepo, lakini kikubwa tu kutakuwa na shangwe sana, ndio kitu ambacho mimi nakiamini.
Tunasubiria kionjo bwana, huwezi kutuacha hivi hivi.
Wanangu wananchi, oh, oh, nyi wananchi, oh, oh, wanangu kimuona Kolo kabeba kombe kaiba huyo.
E bwana, huyo ni SIR Jay, hataki kuongea sana, akisubiria muda muafaka ufike, na mimi nasubiria muda wa kutumbuiza mwanangu, nione kama Kolo kweli kaiba kombe au linamuhusu.
Ehe, yani ukiwaona wamebeba kombe ujue wameiba, kwa sababu ni mwaka ambao wametoka patupo kabisa. Ushaona eh?
Kiatu bwana.
Kiatu ni mafanikio ya mtu binafsi. Alafu kwanza unajua watu wamefungana kwenye magoli na bado bodi haijatoa tamko kwamba kipi ni kipi, kwa hiyo tunasubiri. Lakini unajua wapinzani kitu ambacho wanachofeli, wameachukua mafanikio ya mtu binafsi kwa mafanikio ya timu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinawasumbua. Sisi mafanikio yetu ya timu ni haya ambayo tunaenda kuyasherehekea sasa hivi.
Unapotoa nyimbo tu ghafla mchezaji fulani anaondoka, goma lako la juzi kati umetoa, baadhi ya wachezaji wameondoka, huwa inakuia ugumu kiasi gani pale unapokuwa unaandaa tena ngoma nyingine?
Hainiwi ugumu kwa sababu mimi naimba nyimbo kwa kipindi husika. Katika mafanikio ambayo timu imeipata lazima ujumuishe watu ambao walileta yale mafanikio. Kumbuka sisi tutaondoka, vitakuja vizazi na vizazi, kwa hiyo vitachukua kama historia, kwa sababu Pepe Kalle watu ambao waliwataja kwenye nyimbo wakina Gulamali si unanielewa wapo, lakini tukiimba tunajua kumbe alikuwa mtu fulani mtu fulani. Kwa hiyo mimi naimba nyimbo sio kwa ajili ya leo na kesho, kwa ajili ya vizazi na vizazi, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinadumu. Kwa hiyo unaweza kuona leo kaondoka labda mchezaji kwa mgogoro, ukaona labda ameweza kutoa pointi kwenye nyimbo, lakini miaka ijayo huko unaweza ukaona faida yake, kwa sababu alikuwa mtu fulani, alikuwa mtu fulani kwenye Yanga ile, alikuwa mtu fulani. Ehe.
Neno lako la mwisho kwa wananchi ambao wanaendelea kusubiria timu yao kufika hapa maeneo ya Jangwani.
Wananchi, leo ni siku yetu, tunafaa kuwa na furaha, kusherekea zaidi. Yani shangwe kama lote. Mtego ndio hiyo hapo, endelea kustream, inapatikana kwenye digital platform zote. Asante sana.
Asante sana. Yes, mtazamaji wa Manara TV, SIR Jay ameweza kusema machache kuhusiana na maandalizi yake rasmi ya siku hii ya leo. Mimi ni Pablo Almas na hii ni Manara TV. Tuendelee kusalia pamoja.